Salaam ambapo Rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ally Hassan Mwinyi ametembelea mradi wa mabasi yaendayo haraka DART jijini Dar es Salaam na amepata fursa ya kukagua na kusafiri katika mabasi hayo.
Akizungumza mara baada ya kupata huduma ya usafiri huo, Rais mstaafu Mwinyi ametoa wito wa kuwekwa vituo maalumu vya maegesho magari binafsi pembezoni mwa vituo vya DART vilivyo nje ya mji ili kutoruhusu magari hayo kuingia mjini. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Rais mstaafu Ally Hassan Mwinyi anawasili katika kituo cha mabasi yaendayo haraka DART eneo la Morocco jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kuwasili, anapata fursa ya kukagua mradi wa mabasi hayo, kukata tiketi na kusafiri na basi la mwendo haraka kutoka kituo cha Morocco kupitia gerezani hadi Kivukoni.
Vijana hamjambo? Marhaba, marhaba. Nimekuja na mie kupata maarifa na ureda. Uroda naita. Uroda.
Kisha akatoa neno.
Kwa magari haya itakuwa gari ndogo ndogo hizi zitapungua. Hasa ikiwa itawezekana kufanya nje ya nini mnakoanzia safari zenu kwa kupaki pale kwa magari. Anatoka safari wapi wapi, atapaki gari yake pale, atie ufunguo, angoje basi aingie mjini. Anafanya kazi kisha mchana jioni analetea basi ili anakwenda zake mpaka pale mwisho wa basi, ana gari yake anakwenda zake nyumbani. Kwa hivyo katika mji itakuwa kumepungua msongamano wa magari.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa UDART David Mgwasa amesema watashughulikia vikwazo wanavyokutana navyo watu wenye ulemavu wakati wa kutumia usafiri huo.
Kama wanaotama na baskeli ni swala la kweli, kwa kuangalia miundombinu inaonekana ni kitu kina changamoto sana. Ngoja tukaliangalia afu tujue tutawasaidia vipi.
Watumiaji wa usafiri huu wametoa maoni yao kuhusu huduma hii.
Bwana, changamoto sasa hivi zilizobakia sana sana ni kwa watu wa bodaboda na watembea kwa miguu. Imekuwa ni tatizo sana watembea kwa miguu, wamejaribu sana kufahamishwa na polisi, wamejaribu sana kufahamishwa na sisi wenyewe ndani kwenye gari tunawafahamisha, lakini bado imekuwa ni tatizo sugu yani.
Mabasi haya mwendo kasi yanatusaidia kufika nyumbani kwetu mapema.
Kitu kimoja ambacho kirekebishwe, unaweza ukakuta labda kituo kimoja mmejaa sana, alafu magari yanapita kuelekea kituo kingine yakiwa wazi.
Changamoto zimekuwa zikisemwa mbalimbali kuhusiana na matumizi ya usafiri huu, ikiwemo watumiaji wa miguu, watembea kwa miguu kuweza kupita katika barabara hizi, halikadhalika waendesha bodaboda kuweza kupita katika barabara hizi imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini yote kwa yote, wananchi wamefurahia kwamba imekuwa sasa ni suluhisho la kuwafikisha mapema katika shughuli zao mbalimbali za ujenzi wa taifa hili. Nikiripoti kutoka eneo hili la Kivukoni, mimi ni Mbozi Katala wa TBC.